Somo letu linasema sanduku la agano litakaa katika watu walioteuliwa.
Amina.
Tusome kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2. Amina, amina.
Amina.
Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, hayo ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba
Ndiyo, ndiyo. Anayezishika nyota saba.
katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Anamwambia malaika walioko kanisa la Efeso. Kanisa la wapi?
Efeso.
La Efeso. Anamwambia andika habari hizi za vile vinara saba vya taa.
Ndiyo.
Amina, amina.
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 Sisi ndo tunatakiwa tuwashe vinara saba vya taa, ndo tunatakiwa kuwasha taa ya imani.
Amina.
Na hapa tulikopewa kuweka kituo cha maombi na maombezi, njia panda, lazima vinara taa saba vya taa viwake hapa, ili viangushe giza, viangushe ufalme wa giza.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amina. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Aliyetupa kwamba tuije hapa akatukaribisha tuweke kituo cha maombi na maombezi, aliona ufalme wa giza jinsi unavyotawala,
Ndiyo. Ndiyo.
jinsi ulivyomnyang'anya mpaka ardhi yake, jinsi ulivyomnyang'anya haki yake, mpaka imesahaulika ajue hata pana hatua ngapi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina. Amina. Amina.
Akaona ya kwamba atukaribishe sisi tuweke vinara saba vya taa, tuangushe ufalme wa kuzimu, tuangushe ufalme wa mashetani, ili watu wapate kuokolewa.
Ndiyo. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Sio wakati wa waombaji kukaa kusontana vidole, sio wakati wa watendakazi kuanza kusukumana.
Ndiyo.
Ni wakati wa watendakazi kufanya kazi kwa usiriasi, kwa sababu tuna kazi tunayotakiwa kuifanya ya kufanya kazi ya kuangusha ufalme wa giza ili taa za Bwana zipate kuwaka.
Amina. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina, amina. Sanduku la agano ni baraka.
Ndiyo. Amina.
Sanduku la agano likikaa kwako, likija kwako, ukipewa nafasi ya kulitembeza, ukipewa nafasi ya kuliinua, nyanyuka kwa bidii, maana ndiyo kuna baraka.
Ndiyo. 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 Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Wakati tunapopeleka sanduku la agano, tunaipeleka bendera ya Yesu Kristo, tunainua bendera ya Yesu Kristo.
Ndiyo. Amina. Amina.
Sanduku la agano kila mahali lilikosimama, lilikogusa, Roho Mtakatifu atafanya mambo makubwa.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Roho wa Yesu atafanya mambo makubwa ya kutisha, ili ufalme wa giza unyang'anywe mamlaka na utawala.
Amina. Amina. Ndiyo. Amina.
Kila mahali kwenye mtaa tulikokwenda kupeleka sanduku la agano, lazima Roho wa Yesu afanye utawala wa giza uanguke.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amina.
Lazima aweke bendera yake mahali pale, na watu wa pale wapate kumtambua Yesu ndiye Mungu.
Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Tusome kitabu Sole Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 8.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 8 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Na wakati huo Bwana
ndiyo
alitenga kabila ya Walawi ili walichukua lile sanduku la agano la Bwana, wasimame mbele ya Bwana, wakumtumikia, na kuwabarikia watu kwa jina lake, hata hivi leo.
ndiyo ndiyo wasimame mbele ya Bwana ndiyo Hata hivi leo. Anaposema hata hivi leo, ni sisi tu wakati huu tulioko hapa, Sio wakati ule wa zamani, Ni wakati huu hivi leo.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Sanduku la agano ni mojawapo ya bendera ya kuwanyang'anya wachawi nguvu zao, kuwanyang'anya ushirikina nguvu zao, kuwaaibisha walioaibisha neno la Mungu, kuwaangusha waliofarakana na neno la Mungu, kuwafilisi waliofarakana na neno la Yesu, kuwaaibisha wanaojiita mkuani huko mtaani, wanaojiita makuhani huko mtaani, wanaojiita wachungaji huko mtaani, ambao wanateka watu bila kuwa na roho wa Mungu.
Amina. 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 Amina.
Sanduku la agano linapotoka, kazi yake ni kwenda kupambana na huo ufalme, ni kwenda kuwapurua nguvu zao, kuwanyang'anya mavazi waliojivalisha, mavazi ya magunia, mavazi ya maturubai, waliojifunika wakajigeuza wakawa malaika wa nuru, kumbe ni wafalme wa giza.
Ndiyo. Amina. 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 Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Amina.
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 Kuna watu wametekwa, wameshikiliwa, wamekamatwa kwa sababu, amina amina, aliyewashika amejigeuza kuwa malaika wa nuru,
Ndiyo. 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 Amina. Kweli.
amejigeuza kuwa malaika wa nuru.
Ndiyo.
Hivi leo tulikuwa tunakuja na Mwinjilisti Matokeo, nikasema jamani, kwa nini watu wanajibadilisha kuwa malaika wa nuru na wakati ni watu wa giza?
Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina. Amina.
Kwa maana yake nini? Nimeona mtu ambaye namfahamu matendo yake na maisha yake na vitu vyake, lakini huyo huyo leo alivyovaa, leo alivyokaa, hakika ni mtu mzuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina, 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 amina.
Amina. Amina. Amina. Amina.
Tunyanyuke, tuipeperushe bendera, tuipeleke bendera.
Amina. Amina.
Leo sanduku la agano ndani ya mwezi huu wa saba limeishia ndani ya siku hii ya leo, linaenda kuishia Jumapili wakati kule kanisani.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amina.
Lakini likinyanyuka mwezi wa pili, linatakiwa kufanya mambo makubwa, linatakiwa kuonyesha vitu vikubwa.
Ndiyo. Amina. Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Huu wakati sio wa kuangalia maneno ya uongo, sio wakati wa kuangalia vitu vituko vituko, ni kuangalia neno la Mungu linahubiriwa kwa jinsi gani.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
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 Kwa maana Mungu alipowapa sanduku la agano wana wa Israeli, wakatengwa Walawi makuhani wasimame mbele ya sanduku la agano wawabarikie watu, na sanduku la agano litembee mtaa kwa mtaa kushindana na ufalme wa giza ili uanguke.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Amina, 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 amina.
Amina. Amina. Amina. Amina.
Alipolitoa akawapa, lilienda kuonyesha mambo makubwa.
Ndiyo. Amina.
Hivi leo sanduku la agano halizungushwi,
Kweli.
halitembei, halipewi nafasi, kwa sababu Mariamu wa chuma anatembea, Yusufu wa udongo anatembea, Yesu wa mbao anatembea, na watu wanampenda Yesu wa mbao kwa sababu atikisiki, haonyi wala haulizi.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Akiingia kwenye mji mnauza mbege, wala haulizi kwa nini mnalewa. Akiingia ndani ya nyumba yenye ndoa za mitara, haulizi kwamba kwa nini mna ndoa za mitara.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Yeye anawekwa hapo mbele, Baadaye anabebwa, wakishambusu wanamtia kwenye bega, wanajiondokea.
Ndiyo. Kweli.
Lakini sanduku la agano linavunja huo ufalme wa kuzimu, linapinga huo ufalme wa mashetani, linapinga uganga huo, linapinga huo ushirikina, linapinga huo uovu.
Amina. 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 Amina.
Amina.
Amina.
Unajua, ukimpokea Yesu wa sanamu, Yesu wa kibuyu, Yesu ambaye amebeba kondoo sio binadamu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Wewe ni kama mganga mwenye ilizi.
Kabisa.
Amina.
Amina.
Wewe ni kama mganga mwenye pembe.
Ndiyo.
Kwa hiyo hauna tofauti na wao.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Lakini Yesu aliye hai, Yesu Kristo mkombozi, yeye anapinga huo ushirikina.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Kwa hiyo sanduku la agano tunapolipeleka, tunapoambiwa lipeleke, twende tunyanyuke, twende tuzibebe bendera, tuende tuangushe huo ufalme wa giza.
Ndiyo. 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 Amina. Amina. Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Kuna watu wamemuasi Yesu, wamemuasi Yesu, wakarudia ufalme wa kuzimu.
Kweli. Ndiyo. Ndiyo.
Hii na wao wako wanasema wanaye nani? Yesu. Amina, amina.
Amina.
Na wao wanasema wana Yesu, na maana yake wanawafunika watu uso, waseme wanaye nani? Yesu. Wanasema wana Yesu. Yesu huyo asiyeelewana na wenzake, Yesu huyo ambaye hapatani na mtu, ni Yesu gani? Amina, amina.
Amina.
Wakati huu ni wakati wa kushika upanga, ni wakati wa kuinua bendera, ni wakati wa kuwasha moto, maana shetani naye amerudia mavazi yake, shetani naye amerudia nguvu zake.
Amina. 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 Kweli. Ndiyo.
Angalia asija akatuangusha.
Amina.
Nyanyuka kulipeperusha bendera ya Yesu, nyanyua kuipeleka bendera ya Yesu.
Amina. Amina.
Sanduku la agano tulilonalo, mimi na hakika liko hai.
Ndiyo. Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi, mwongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Maandiko yanasema Mungu alipowapa waweze kusimama mbele ya sanduku la agano, akasema wawabarikie watu kwa jina lake. Hata hivi leo, hata sasa.
Amina. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Hata sasa, hata leo, lazima neno la Yesu lihubiriwe.
Amina. Ndiyo. Amina.
Lazima leo Yesu abariki watu.
Amina.
Ni lazima Yesu aonekane kwenye nyumba za watu.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Mimi nimekuja kulihubiri neno la Yesu kutoka mbali.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Nilitoka Dar es Salaam kuja Himo kulihubiri neno la Yesu.
Ndiyo.
Nafahamu watu niliyokutana nao, nafahamu watu niliowaona, wengine wakaidi, wengine wakorofi, wengine watii.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Lakini ndani yangu sijaruhusu, sijaruhusu jambo lolote linitenge na Yesu.
Ndiyo. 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 Amina.
Wamekuwa wakaidi, wanaendelea na ukaidi wao, mimi naendelea na Yesu wangu.
Ndiyo. Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Tumepewa sanduku la agano kama Walawi.
Amina.
Tumepewa sanduku la agano kama Walawi.
Amina.
Tulipeperushe mataifa yafunguliwe.
Amina.
Tuliinue mataifa yakombolewe.
Amina.
Tulipeleke mataifa yapate kuinuka.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Tusome Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 9.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 9 anasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Musa akaiandika Torati hii.
Ndiyo.
Akawapa makuhani.
Ndiyo.
Wana wa Lawi.
Ndiyo.
Waliolichukua sanduku la agano la Bwana.
Ehe.
Na wazee wote wa Israeli.
Ehe.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Musa akaandika Torati, akaiweka Mikononi mwa makuhani Walawi walichukua sanduku la agano.
Ndiyo. Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Sisi tumepewa sanduku la agano kama bendera.
Amina.
Tumetumwa kuihubiri himo
Ndio.
na mitaa yake na watu wake na vitu vilivyozunguka humo na viumbe vyote vilivyoko himo vipate kuisikia Injili.
Amina. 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 Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Kama tumebeba sanduku la agano kama bendera ya kuangusha uchawi, kufilisi majini, kufilisi uchawi, lazima linyanyuke.
Ndio. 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 Amina.
Na kwambiaje, lazima litimie.
Amina.
Waliohasi waache wahasi, lakini Yesu ataokoa wale walio tayari kwa ajili ya kumusikia, kwa ajili ya kuhubiriwa.
Ndio. Amina. Ndio. Ndio.
Lazima sisi tusikate tamaa.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Macho yetu, masikio yetu yasiwaangalie waliomrudia shetani.
Ndio. Amina.
Tuangalie wanaomtafuta Yesu.
Amina.
Tuangalie sisi tunayemleta ni nani.
Amina.
Tumemleta Yesu aweze kutawala, na lazima atawale, iwe isiwe, lazima atawale.
Amina. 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 Amina.
Musa akasema ni lazima watu waokolewe, na Farao akasema hauwezi kuwachukua watu kuwatoa hapa, lakini kwa amri ya Musa watu waliokolewa.
Amina. Amina.
Naongea na walio hai, watu waliokolewa, watu waliokolewa wataniangalia kwa sura ngumu, sura ya chuki, sura ya hasira, wataniangalia kwa macho ya dharau, lakini Yesu atahubiriwa.
Amina. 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 Ndio. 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 Amina.
Yesu atahubiriwa.
Amina.
Na lazima wachawi tuwafilisi nguvu, tuwafilisi mamlaka zao, tuwavue nguo, tuwavue mailizi yao, lazima tuwanyang'anye, lazima tuwapokonye, lazima tuwaharibu, lazima tuwaangushe, injili ya Yesu ipate kuhubiriwa.
Amina. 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 Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina. Amina.
Tumeletwa hapa kuomba, tumeletwa hapa kupeperusha sanduku la agano.
Ndio. Amina.
Sikiliza niwaambie, kuna vitu vingine hatuwezi kuvifanya tu kwa kupaza sauti, lazima viende kwa vitendo.
Ndio. Kweli.
Amina.
Amina.
Kama Yesu ametuamini tukaponya wa kwanza, basi bado anatuamini.
Ndio. Ndio. Amina.
Kama ametuamini wakatufahamu kwamba sisi ni kuhani, sisi ni makuhani hapa kijijini, mahali ambapo ni mzunguko mdogo wa kifedha na kimaisha.
Ndio. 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 Ndio.
Kama ametuamini wakatufahamu, bado Yesu anatuamini,
Ndio. Amina.
bado Yesu anatuamini.
Amina.
Anahitaji tuifanye kazi yake, anahitaji tuitende kazi yake.
Amina. Amina.
Lazima kazi yake ionekane.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Lazima kazi ya Yesu ionekane, lazima kazi ya Yesu ionekane, na moto huu hautazima.
Amina. Amina. Amina.
Lazima wachawi waliohasi wakamrudia shetani watakutana cha moto, watajua Yesu ndiye.
Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Sikiliza, watajua Yesu ndiye.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Wakati huu sio wa kukaa kujificha ficha, ni wakati wa kujitokeza mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, na injili ya Yesu ipate kuhubiriwa.
Ndio. Kweli. Amina. Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Ni wakati wa kujifunua katika ulimwengu wa roho na kwanza kuihubiri injili.
Amina. Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Sio wakati wa kukaa kuning'iniza makoti.
Makanzu, majoo.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni wakati wa kukunja joo, kupigana msitu kwa msitu, bonde kwa bonde, bahari kwa bahari, njia panda kwa njia panda, mlima kwa mlima, bonde kwa bonde, kichwa kwa kichwa.
Amina. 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 Amina.
Sio wakati wa kukaa kuning'iniza makoti na makanzu na majoo.
Na majoho.
Ni wakati wa kujifunga mshipi, kulifunga kanzu likae kwenye mshipi, kupigana vita Yesu apate kuhubiriwa.
Amina. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ni wakati wa kuwaonesha wale wanaomdharau Yesu ili wapate kumuona akihubiriwa.
Ndiyo. Amina.
Ni wakati wa kuwaonyesha Yesu anavyohubiriwa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Watu wamedanganywa.
Ndiyo.
Watu sasa hivi hawana injili ya kweli.
Ndiyo.
Injili ya kweli haiko kwa watu tena.
Kweli.
Injili ya kweli haipo.
Ndiyo.
Watu wamedanganywa, watu wameshikiliwa. Hata sisi wenyewe tumeshikiliwa, tumedanganywa, tumeshikwa masikio, wala neno la Mungu tukilisoma hatuoni lina maana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Amina, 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 amina.
Amina. Amina.
Sikiliza nikwambie, nimekuja kuinyosha njia ya Yesu.
Ndiyo. Amina.
Nimeamua kuinyosha njia ya Yesu.
Amina.
Ninatoka kwenye hali ya watu walioizoea, ninaacha hali ya watu walioitambua.
Amina. Amina.
Ninaamua kuinyosha njia ya Yesu.
Amina.
Ninaamua kuinyosha njia ya Yesu.
Amina.
Atakayechukia amechukia, lakini atafurahi baadaye.
Ndiyo. Amina.
Atakayenuna amenuna, atafurahi baadaye.
Ndiyo. Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Lazima Yesu ahubiriwe, lazima Yesu ainuliwe, lazima neno lirudi kwenye mstari.
Amina. Amina. Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Amina, amina, amina.
Amina. Amina. Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Mwezi wa pili, sanduku la agano likiamka, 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 tutatoa kama tuna baiskeli, kama tuna pikipiki, kama tuna miguu, tutapita mtaa kwa mtaa kwa tarumbeta.
Ndiyo. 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 Amina.
Hivyo nanielewa, mtaa kwa mtaa kwa tarumbeta, kwa vigeregere, mahali ambapo tunaenda kulipeleka, kama ni Imo, kama ni njia panda, kama ni wapi, tutapita kwa tarumbeta.
Ndiyo. Amina. Amina. Ndiyo. Amina.
Asubuhi
Ndiyo.
saa 12 tutaamka na tarumbeta, tuzunguke eneo lote, ndipo tutue mahali ambapo linatakiwa sanduku la agano likaa.
Ndiyo. Amina. Amina.
Kama wataamka wakasema mnatupigia kelele, tutakata kibali kutoka polisi.
Amina.
Amina, amina. Sanduku la agano lazima litembee, na wachawi lazima wakome, na wachawi lazima wakomeshwe.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Na makuhani, mwezi wa pili tutakuwa na kanzu za sanduku la agano, tutazifunga na mshipi, tutatembeza sanduku la agano mpaka watu waokolewe, wachawi wafilisiwe, wachawi wanyang'anywe nguvu zao.
Ndiyo. Amina. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Sanduku la agano ni bendera ya kuangusha giza, kufufua yaliyokufa, kurejesha imani, kurejesha matendo ya imani.
Amina. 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 Amina.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Watu waongo wenye makanisa ya uongo ya Kifarisa, ya Kimisri wakija kufanya mikutano wanapita na vyombo, mkutano, mkutano.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Watu wa CCM wakianza kura, kuanza kutafuta kura, wanapita na vyombo, tunaoje kuleta fulani.
Ndiyo. Ndiyo.
Sisi sasa ni wakati wa kupiga kampeni ya Yesu.
Amina.
Hivyo nanielewa, ni wakati wa kuleta kampeni ya Yesu, shetani apate kufilisika, Wachawi wapate kufilisika, waganga wapate kufilisika, mizimu ipate kufilisika, roho mbaya zianguke, roho mbaya zianguke, zifilisiwe.
Amina. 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 Amina.
Ongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina. Mwongeze tena Yesu makofi. Amina. Sanduku la agano ni bendera ya kuleta ushindi. Na kwambia sanduku la agano lilipokuwa mikononi mwa wana wa Israeli, walifanya mambo makubwa sana.
Ndio. Amina.
Walibadilisha watu wengi, waliokoa lile taifa.
Ndio. Amina.
Watu hivi leo vijana wanaharibika, wanakunywa pombe, wanakunywa piwa, wanavuta bangi. Mwezi wa pili, sanduku la agano tunapoenda kutoa kibali, kupewa kibali na serikali kwamba twende tulipeleke sanduku la agano mtaa kwa mtaa, lazima mtaa tunapokuta wanauza bangi tutawapa taarifa serikali.
Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Hivyo unanielewa? Hivyo unanielewa?
Ndio.
Unanielewa? Muongeze tena Yesu makofi. Tukute mahali wanauza gongo, tutatoa taarifa,
Amina.
tuambie polisi pale wanauza gongo. Sasa wao kama watachukia, watafurahi baadaye.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Watafurahi baadaye. Hatuna jinsi, lazima tufanye injili kama inavyotakiwa.
Amina.
Injili inapinga uovu.
Amina.
Hatutakaa mahekaluni tumening'iniza makanzu, injili ikahubiriwa. Hatutakaa ndani tumefungia mishipi ndani, injili ikahubiriwa. Lazima tutoke tuipeleke injili kweli.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina. Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Injili inapoanza kuhubiriwa, uvae utiari.
Ndio. Amina.
Maandiko yanasema ujifungie utiari upasao injili.
Ndio.
Alafu andiko linasema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku za uovu. Sema siku za uovu.
Siku za uovu.
Siku za uovu ni hizi. Hizi ni siku za uovu.
Ndio.
Kaka anamua dada, dada anamua kaka. Amina, amina.
Amina.
Mama anamsaliti mwanae, mtoto anamsaliti mama. Ndio wakati wa uovu na ndio wakati wa injili kuonekana, ndio wakati wa neno la Mungu kuonekana, ndio wakati wa kuumbua wachawi wajiseme wenyewe, ndio wakati wa kuumbua wachawi wajiseme wenyewe.
Amina. Amina.
Lazima tuwaweze kuwanyang'anya nguvu zao. Uchawi sio pembe, uchawi sio ilizi, uchawi sio ngoma.
Ndio. Ndio.
Hivi vyote ni vitendea kazi. Yesu ametupa kitendea kazi cha kukanyaga vitendea kazi, na wao wakajiropoke, wao wakaamke wakajiseme.
Amina. Amina.
Na kwambia watajisema, watajiropoka, watasema, wataamka asubuhi, watasema wao kwamba ndo wanaroga, kwamba wanaroga, maana sanduku la agano limewanyang'anya nguvu zote, limewanyang'anya mbawa zote, limewanyang'anya masikio, limewanyang'anya macho, limewanyang'anya nguvu, limewashusha.
Amina. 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 Amina.
Ongeze tena Yesu makofi. Sikiliza nikwambie, miungu ya ime imeshaanguka.
Amina.
Miungu ya ime imeshaanguka kwa sanduku la agano lililotembea kwa macho yangu mwenyewe, tukiwa kwa mama kwa mkwani Rusi, nilijionea kwa macho, miungu ikaanguka, ikasalenda.
Amina. Ndio. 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 Amina. Amina.
ikapoteza. Yesu akaniambia bado natuma radi, natuma kifaru kikara mlima wote.
Amina. Ndiyo. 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 Amina.
Nikajionea kwa macho, wachawi wakaumbulikwa, wachawi wakakosa nguvu.
Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Nakwambia imo watu wataumbuka.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina. Neno la Yesu lazima lihubiriwe.
Ndiyo. Amina.
Neno la Yesu lazima linuke.
Ndiyo. Amina.
Mahali Yesu yupo, mahali Yesu yupo panajizuirisha.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina. Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Ukiona hapa imo mtu anajua Yesu ndiye Mungu, ujue amemsikia kwa kuhani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Amesikia kwa nani?
Kwa kuhani.
Kwa kuhani.
Ndiyo.
Bila kuhani Ireneusi kumwambia Yesu ndiye Mungu, hajui.
Ndiyo. Kweli.
Wanamjua Yesu mwana,
Ndiyo.
wanamjua Yesu mwana wa Mungu, wanamjua Yesu wa chuma, wanamjua Yesu wa udongo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Bila mimi kunisikia ninasema, wasingejua.
Kweli.
Mwongeze tena Yesu makofi. Acha niseme ukweli, yoyote unayemuona imo hapa, unayekutana naye anajua Yesu ndiye Mungu, ujua amesikia kwa kuhani.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Si kwamba yeye ana Yesu, amesikia kwa kuhani.
Ndiyo.
Kuhani ndiye ana Yesu aliyetoka Dar es Salaam akaja hapa bila kukuta mtu yoyote, akaanza kuhubiri bila kuangalia nitakula nini, nitakunywa nini, nitalala wapi, nitapendwa na nani, nani atanisikia.
Amina. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Akaanza kuhubiri kwa njaa, kwa kulia, akapanda mlimani, ndiye amesababisha wengine waonekane.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Huyo ndiye na Yesu.
Amina.
Huwezi kuniambia Haruni alikuwa na Mungu.
Ndiyo.
Haruni hakuwa na Mungu, Mungu alikuwa na Musa.
Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndiyo.
Huwezi kuniambia mitume walikuwa na Mungu, Mungu alikuwa na Kristo.
Ndiyo.
Sijui unanielewa?
Ndiyo.
Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina. Yesu alikuwa na nani?
Naam.
Yesu alikuwa na Kristo.
Ndiyo.
Mitume wakasikia kwa Kristo, wakajua jina linaponya, wakajua lina nguvu, wakajua lina miujiza, wakasikia kwake. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina, amina.
Amina.
Amina, amina. Amina, amina.
Amina. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina. Amina.
Mimi niliyekuja kuiokoa himo, kuleta kanisa la kikuhani bila kuangalia ni wangapi watanisikia.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ni sehemu kame, ni sehemu haina maji, sehemu haina biashara, sehemu haina watu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Watu wanaojenga himo wanatoka Dar es Salaam. Ukikuta majengo himo ni ya Dar es Salaam. Wanaokaa himo unawaona, wengi wao wanaangalia nyumba za watu, wengi wao wanakaa kwenye nyumba za watu, wengi wao ni wapangaji, wengi wao ni fukara, wengi wao hawana kazi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Wanaojenga kwenye eneo la himo, kwenda himo yote, kwenda Marangu, kwenda Ulili, kwenda Tarakea, wote unaowaona wanakaa kwenye nyumba hizo ni nyumba za watu, na watu wao wako Dar es Salaam.
Ndiyo. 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 Kweli.
Ukitaka kujua, angalia siku za sikukuu.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina, ndipo utaona magari yanakuja.
Amina.
Unajiuliza, kumbe na hii nyumba imezungusha ukuta, kumbe na wao wana gari. Wale unaowakutaga pale utakuta wanatembea na mguu, kazi yao kushinda sokoni kupanga ngogwe, vitunguu, kuuza mchaichai, kuuza nini sukuma wiki.
Ndiyo.
Utawakuta wako pale, ni masikini wa kutosha, lakini nyumba anayokaa ni nyumba ya utajiri.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Himo unayoiona, Iko
Ndiyo.
Imo mnayoiona iko kama eneo la Tegeta,
kama eneo la Tegeta. Tegeta Dar es Salaam, kwenda pale
Ndio.
Tegeta Dar es Salaam,
Kibaoni utakuta
Ndio.
kwenda pale Kibaoni utakuta vijumba vimejengwa.
vijumba vimejengwa. Unasema maskini wanajenga, kumbe ni matajiri wameweka vijumba vya kupangisha.
Unasema kumbe ni matajiri wameweka vijumba vya kupangisha.
Baada ya serikali kuwabana na kodi, wakaona wakamate maeneo waweke haraka haraka vijumba.
Baada ya serikali kuwabana na kodi, wakaona wakamate maeneo waweke haraka haraka Muongeze tena Yesu.
Muongeze tena Yesu makofi. Na ndivyo hivyo ilivyo. Hivyo hawa tunaowahubiria hawana
Ndio.
Hawa tunaowahubiria hawana kitu, hawana chochote,
kitu, hawana chochote, ni fukara wa kutosha, hawana
Ndio.
fukara wa kutosha, hawana chochote,
chochote. Lakini si kuangalia ufukara wao, si
Ndio.
lakini si kuangalia ufukara wao,
kuangalia hawana kitu, si kuangalia
Ndio.
kuangalia hawana kitu, kuangalia hawasikii, kuangalia hawataki,
hawasikii, si kuangalia hawataki. Nikaendelea kuihubiri Injili,
Amina.
nikaendelea kuhubiri Injili.
na leo naihubiri Injili.
Amina.
Na leo naihubiri Injili.
Amina, amina.
Amina.
Nikaanza kuihubiri Injili gizani bila kuonekana YouTube, Facebook, Twitter, amina, amina,
Amina, amina. Nikaanza kuihubiri Injili gizani bila kuonekana YouTube, Facebook, Twitter,
Amina.
WhatsApp, kwenye TV hakuna ambaye alikuwa anajua.
amina, amina, WhatsApp, hakuna ambaye alikuwa anajua.
Lakini hivi leo nchi yote, dunia nzima inaniona,
Lakini hivi leo nchi yote, dunia nzima
Ndio.
inauona uso huu.
inaniona,
Amina.
Maana yake tumetoboa giza,
inauona uso huu. Maana yake
Amina.
tumevunja kiambaza,
tumetoboa giza,
Amina.
tumekiondoa juu yetu.
kiambaza, tumekiondoa juu yetu.
Hivi leo, amina, amina,
Hivi leo,
Amina.
tumeihubiri Injili, tumekuwa na kanisa mahali ambapo akisema msikae hapa, tuna hapa kwetu.
amina, amina, tumeihubiri Injili, tumekuwa na kanisa mahali ambapo akisema msikae hapa,
Amina.
Leta vielelezo, tuna vyeti,
tuna hapa kwetu, leta
Amina.
tuna vielelezo,
vielelezo,
Amina.
serikali inatutambua,
tuna vielelezo,
Amina.
tuna mchango kwenye nchi yetu.
serikali inatutambua, tuna
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
mchango kwenye nchi yetu. Muongeze tena Yesu.
Kwa hiyo Yesu yuko na mimi.
Kwa hiyo
Amina.
Ukikutana mwingine anasema yeye namhubiri Yesu ndiye Mungu, mwambie umemsikia kwa kuhani Ireneusi.
Yesu yuko na mimi. Ukikutana mwingine anasema na yeye namhubiri Yesu ndiye Mungu, mwambie umemsikia kwa kuhani Ireneusi.
Wewe umesikia, hauna huyo Yesu ndiye.
Wewe umesikia, hauna huyo Yesu.
Amina.
Amina.
Kama umesikia basi unasema ulichosikia.
Amina. Kama umesikia basi unasema ulichosikia.
Ukisema ulichosikia hujakiona.
Ukisema ulichosikia hujakiona.
Amina, amina. Amina, amina.
Amina, amina.
Amina.
Wao wanasikia wasiyemuona, sisi tunamsema tunayemuona, tunamtangaza tunayemjua.
Amina, amina. Wao wanasikia wasiomuona, sisi tunamsema tunayemuona, tunamtangaza tunayemjua.
Muongeze tena Yesu makofi.
Muongeze tena Yesu.
Labda wakiandika vibao vya Mungu asiyejulikana.
Labda wakiandika vibao vya Mungu asiyejulikana.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina, amina. Muongeze tena Yesu makofi.
Chapa makofi kwa Yesu.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Amina.
Na sisi tuishike sanduku la agano.
Amina.
Amina.
Na sisi tushike
Kama nilivyoanza kuhubiri gizani,
Ndio.
kama nilivyoanza gizani,
ninatembea na kabaiskeli
Ndio.
nilitembea na kabaiskeli kakaibiwa,
kakaibiwa, nikatembea na mguu. Mke wangu huyu alikuja huko anajua mume wangu ana Prado.
nikatembea na mguu. Mke wangu huyu alikuja huko anajua mume wangu ana Prado.
Alipokuja akafika njia panda, nikamwita wa mkokoteni, njoo bebe mabegi.
Alipokuja akafika njia panda, nikamwita mkokoteni, njoo bebe mabegi.
Alibaki anashangaa, imekuwaje mtu mwenye suti kasuti kamenyoka, inakuwaje unasukuma unabeba begi langu na mkokoteni?
Alibaki anashangaa, imekuwaje? Yesu kamenyoka, imekuwaje unasukuma unabeba begi langu na
Amina, amina.
Amina.
mkokoteni?
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina, amina. Muongeze tena Yesu makofi.
Tulipokwenda alijua nyumba tunayoenda kufikia, huyu mwenye suti lazima ana nyumba huyu.
Tulipokwenda alijua nyumba tunayoenda kufikia, huyu mwenye suti lazima ana nyumba huyu.
Alipofika akakuta mwenye nyumba anatudai.
Alipofika akakuta mwenye nyumba anatudai.
Amina, amina. Amina, amina.
Amina, amina.
Lakini sikukata tamaa,
Amina, amina.
Ndio.
vituko vikafanyika, mambo yakafanyika,
Lakini sikukata tamaa, vituko vikafanyika,
Ndio.
sikukata tamaa.
mambo yakafanyika, sikukata tamaa,
Nilihubiri Injili, niliendelea na Injili
Amina.
nilihubiri Injili,
Amina.
mpaka leo tuna mahali pa kulala,
niliendelea na Injili mpaka leo tuna
Amina.
hatudaiwi kodi, tunaweka umeme wetu, tuna kanisa letu,
mahali pa kulala, hatudaiwi kodi, tunaweka umeme
Amina.
na mahali hapa njia panda.
tuna kanisa letu
Ndio.
Nakwambia huyu aliyetukaribisha naye
mahali hapa njia panda.
Amina.
atajenga, atakuwa na miji, atakuwa na nyumba, atapangisha watu, patakuwa na majengo hapa, yatakuwa na pesa, watoto wake watakula, watakunywa, watainuka.
Amina. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Muongeze tena Yesu.
Wenye watoto wao watakuja kumwambia mama, kana mwanangu.
Ndio.
Watakuja
Hii maana yake kuna baraka, kuna baraka.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
kuna baraka. Muongeze tena Yesu.
Muongeze tena Yesu makofi.
Muongeze tena Yesu.
Amina, amina.
Amina. Amina.
Leo hii imo inajulikana.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Leo hii
Amina, amina.
Ndio.
Marekani, Uganda,
Leo hii Marekani,
Ndio.
Burundi, Israeli, huko mahali ambapo wanatoka watu wakubwa wenye ndevu, kwenye YouTube zao, kwenye mitandao yao, tunaonekana, tunajulikana.
Ndio. Ndiyo. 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 Amina.
Wewe unafikiri ni kazi ndogo?
Amina. Hapana.
Muongeze tena Yesu makofi.
Ongeze tena Yesu.
Muongeze tena Yesu makofi.
Ongeze tena Yesu.
Wewe unafikiri ni kazi ndogo? Hiyo ni kazi ya Yesu.
Hapana.
Kazi ndogo,
Ndiyo.
Hiyo ni kazi ya Yesu.
kazi ya Yesu.
Ndiyo.
Yesu wa vitendo ndiye anayehubiriwa.
Amina.
Yesu wa kale wa matendo ndiye anayeabudiwa.
Amina.
Yesu wa matendo ndiye anayeinuliwa. Yesu wa matendo usimuache, yeye ndiye Mungu wa kweli.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Wa kweli. Ongeze tena Yesu.
Amina.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Chapa makofi.
Amina. Kichwa changu kikija kujaa mvi,
Amina.
Ndiyo.
imo itakombolewa.
Amina.
Nimesemaje? Kichwa changu kikija kujaa mvi, japo zimeanza kuota kwa kasi, imo itakombolewa.
Kija kujaa mvi japo
Amina.
Hizi si mvi kusema ni mvi za wazee, hizi ni mvi za Yesu zinaota.
si mvi
Amina.
Yesu anaonekana kwamba yeye ni mkuu kuliko wote.
Amina.
Zimeota na kwambia kwamba zikija kufunika kichwa, imo itaokolewa.
Amina. Ndiyo. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Imo itaokolewa. Wala usiogope, wala usisukumane na mtu asiyekupenda, asiyekuheshimu, anayekudharau.
Ndiyo.
Usigombane naye, usisukumane naye, usibishane naye, usibishane na kichaa ukaja ukawa kichaa bure.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Simama na Yesu mwenyewe, we tulia na Yesu.
Amina.
Mtu anayekusukuma sukuma, wewe kwa nini unaenda kusali?
Amina. Ndiyo.
Wewe kwa nini unasali?
Wewe kwa nini
Wewe mnyamazie, muangalie kama TV.
Amina. Amina.
Muangalie kama
Amina, amina, amina.
Amina. Amina.
Imani ukaa ndani ya mtu. Imani ni kilindi cha maji. Imani ni kisima.
Amina.
Hivyo unanielewa?
Amina.
Imani ni kisima, kisima cha imani, kisima cha imani hakikaukagi.
Amina. Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Anayekusukuma sukuma anakusukuma kwa sababu anaona maji yameshatoboka, yameshajaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama yasinge kuwepo maji, unaenda kwa mganga, unavaa ilizi, unachanjwa, unachanja ng'ombe kila siku, unakata mbuzi kila siku.
Ndiyo. Ndiyo.
Angekuwa yuko Beneti na wewe, kwa sababu wachawi kazi yao ni warafi.
kila siku,
Ndiyo.
kwa sababu wachawi kazi yao
Amina, amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo usiogope wala usitikisike wala usiyumbe.
Amina. Ndiyo. Amina.
Mtu anapokuambia wewe wa nini, na wewe wamwambie wa kazi gani.
Amina. Ndiyo.
wewe wa nini na wewe wamwambie wa kazi gani?
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Mwambie leo unanizalau, lakini siku ya siku utahitaji kimvuli changu.
Ndiyo. Amina.
Mwambie kabisa, mimi hapo unaponiona nimekuja imo, simjui yoyote na sikutegemea yoyote atanipenda, na nilipofika imo nikatembea,
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nilipofika
nikakanyaga huu mji nikatembea.
Ndiyo.
Siku moja tukaja na Bahati na Ibrahimu, tukatembea hii imo hii nani huku njia panda, tukaenda hivi huku kote huku kuna majumba, lakini wanaokaa ni wafanyakazi, wanaokaa hawajajenga hayo majumba, wako hapo wamewekwa kwa ajili ya kulinda nyumba.
siku moja
Ni nyumba ya shangazi yuko Dar, ni nyumba ya mjomba yuko Mwanza, ni nyumba ya baba yuko Kenya, ni nyumba ya baba mkubwa yuko huko wapi Bukoba, anakuja kujenga hapa.
Ndiyo.
Lakini walioko hapa hawana hata hela. Ndio maana unaona tunahubiri Injili, wanaogopa kutoka kuisikiliza ili wasije wakafukuzwa.
Kweli.
Hivyo nanielewa?
Amina.
Wanaogopa, wanaogopa wakisikia unahubiri, na wakati wao wameshaambiwa Yesu wenu ni wa sanamu, Yesu wenu ni wa udongo, Yesu wenu ni wa chuma.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nyinyi mkifa chuma ndio kitawazika, mkifa mtazikwa na chuma. Amina, amina.
Amina.
Basi wanaogopa.
Kwa sababu baba mkubwa akija siku ya sikukuu anataka mwende kanisani mkamwabudu Mungu wa chuma, halafu wewe utaki, unasema nimekubaliana na kuhani.
Ndiyo.
Wewe
Anakwambia leo nisikukute tena kwenye nyumba yangu, we rudi Marangu kale ndizi.
tena kwenye nyumba yangu, Marangu kale ndizi.
Mwongeze tena Yesu makofi. Hawa mnaowaona vijana wana vitambi huku, wana vitambi hapa hapa, imo hapa, wana vitambi hawa
Ndiyo.
Vitambi hapa
mnaowaona wanatuma gari, wote wamerisishwa na baba zao viwanja,
Ndiyo.
magari
wameuza viwanja, hawana kazi ya kufanya.
Kweli.
Ndio maana unaona mtu ana gari
Kweli.
kazi ya ndio maana unaona mtu halafu anapiga debe stendi
halafu anapiga debe stendi, hawana kazi. Msiumize akili juu yao.
Amina.
Amina, amina.
akili juu yao.
We mtu ana gari anaenda kuipaki kwenye kibanda,
Amina, amina. We mtu ana gari anaenda kuipaki
kama yule mama pale barabara Kilema, anakuja na gari kigari kile cheusi, anakipaki kwenye kibanda cha kuuza ndizi.
mama ya pale barabara Kilema, anakuja na gari kile cheusi anakipaki kwenye kibanda cha kuuza ndizi.
Hiyo kibanda cha ndizi ndio kinunua gari?
Hiyo
Hapana.
Hapana, walirisishwa viwanja na baba zao,
kibanda cha ndizi ndio kilinunua gari.
Ndiyo.
wakauza viwanja, wakanunua magari.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakauza wakanunua magari.
Ukiona wenye fuso, wenye makonteina hapa, wenye
Ndiyo.
Ukiona wenye fuso
vijumba vya starehe, wote wale wamerisishwa
Ndiyo.
wenye vijumba vya starehe, wamerisishwa,
na baba zao, hawakutafuta kwa akili zao. Wewe kaa na Yesu,
Amina.
hawakutafuta kwa akili zao.
shikilia sanduku la agano.
Amina.
Hao wote hao watahitaji wewe wasaidie,
Wewe kaa na Yesu,
Amina.
hao wote hao watahitaji wewe
watakuona wewe ni mtu wa kimvuri.
Ndiyo.
wasaidie, watakuona wewe ni mtu wa kimvuli.
Mwongeze tena Yesu makofi. Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli, nakwambia ukweli, nakwambia ukweli.
Amina. Amina. Amina.
Hao nao waona wana vitambi, wanatembea, wanaenda, wote hao
Ndiyo. Ndiyo.
Wanatembea
wamelisi.
wote hao wamelisi.
Mali ya kulisi ikiisha utauza nini?
Ndiyo. Ndiyo.
Sijui mnanielewa, sijui mnanielewa.
Ndiyo. Ndiyo.
Utauza nini? Tusiwaogope, tusijifiche. Hivi nami kweli nami ni mtumishi wa Mungu kweli? Eti nami ni mwinjilisti kweli? Wewe ni mwinjilisti kweli kweli, umetajwa na Yesu Kristo mkombozi, Mungu aliye hai, Mungu aliye hai.
Amina. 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 Amina.
Wametaja wewe ni mwinjilisti na inakuwa hivyo hivyo.
Amina.
Wewe ni mkuhani, ni hivyo hivyo.
Amina.
Uwe mwanamke, uwe mwanaume, ni hivyo hivyo.
Amina. Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Hata mume wako akudharau kwamba wewe ni mkuhani gani? Wewe ni mkuhani, Yesu ametamka.
Amina.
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 Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Sanduku la agano ndani ya mwezi wa saba lazima lifilisi wachawi, lazima lifilisi majini, lazima lifilisi washirikina, lazima liwanyang'anye nguvu zao.
Amina. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Waliopewa amri kulitembeza sanduku la agano ni makuhani,
Ndiyo. Amina.
ni makuhani.
Amina.
Tusome kitabu cha Yoshua 3 mstari wa 6.
Kitabu cha Yoshua 3 mstari wa 6 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kisha Yoshua akawaambia makuhani, akasema,
Ehe. Ndiyo. Ehe.
liinueni sanduku la agano,
Liinueni sanduku la agano,
mkavuke mbele ya hao watu.
mkavuke mbele ya hao watu.
Wakaliinua sanduku la agano, wakatangulia mbele ya watu. Amina.
Soma mstari wa 7.
Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza,
Akamwambia Yoshua, nitaanza kufanyaje?
kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Kama alivyokuwa pamoja na nani?
Na Musa.
Mungu anamwapia Yoshua, lakini anamwapia kwa sababu makuhani wamelibeba sanduku la agano.
Ndiyo.
Mungu akamwambia Yoshua, Waambie makuhani walibebe sanduku la agano.
Ndio.
Walipolibeba sanduku la agano wakatembea, akaambia waambie wapite mbele ya watu hao, maana yake wayapite mataifa, wavuke vikwazo.
Ndio.
Mwongeze tena Yesu makofi. Amina, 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 amina.
Amina.
Mungu akamwapia Yoshua, tazama, kuanzia leo, kwa sababu umetii kulibeba sanduku la agano na umeamua litembee, hakika hakika nitakuwa pamoja na wewe, nitatembea na wewe mpaka watu wote watajua mimi niko pamoja na wewe.
Ndio. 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 Amina. Amina.
Mstari wa 8 tusikia anamwambiaje? Mstari wa 8,
Nawe uamuru hao makuhani walichukua sanduku la agano, ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordani,
uamuru wale makuhani wanaolibeba sanduku la agano, ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordani,
simameni katika Yordani.
ndiyo.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Wasimame katika Yordani. Mstari wa 9,
Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njoeni huku
ehe, njoeni huku,
mkayasikie maneno ya Bwana Mungu wenu.
ndiyo, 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 ehe,
Mstari wa 10. Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani na Mhiti na Mhivi na Mperizi na Mgirgashi na Mwamori na Myebusi.
ehe, ndiyo, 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 ehe, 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 ndiyo, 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 ehe,
Tazama, sanduku la agano la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu na kuingia Yordani.
ehe, ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mstari wa 12.
Wa 12 soma.
Basi sasa twaeni watu 12 katika kabila za Israeli,
Ehe, ndiyo, ehe,
kila kabila mtu mmoja.
ehe,
Itakuwa wakati nyayo za makuhani waliochukua sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale
ehe, ehe, ndiyo, ehe, ndiyo, ndiyo, ehe, ndiyo,
yashukayo kutoka juu, nayo yatasimama katika chungu.
ndiyo. Amina, amina. Mwongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Yoshua maagizo anayopewa anapewa kwa sababu amelibeba sanduku la agano.
Amina.
Amina, amina. Kwa sababu amelibeba sanduku la agano.
Ndio.
Heshima ya sanduku la agano ndiyo inamfanya Yoshua azungumze na Mungu.
Ndio. Amina.
Heshima ya sanduku la agano ndiyo inamfanya Yoshua aonekane mbele za Mungu.
Ndio. Amina.
Makuhani aliyokuwa nao
Ndio. Ndio.
akawaambia watu, sikiliza maneno ya Bwana.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Aliyoyasema sasa.
Ndio.
Tazama sanduku la agano la Mungu linavuka mbele ya watu hawa, linavuka, lakini nyayo za makuhani hawa zikikanyaga hapa zikavuka, maji haya yote yatajikusanya yarudi kwenye chungu chake.
Ndio.
Sema yatarudi kwenye chungu. Sema uchawi utarudi kwenye chungu. Sema Mkanaani, sema Mperizi, sema mshirikina, sema pepo, sema uchawi utarudi kwenye chungu.
Kanaani, Perizi, Mshirikina, pepo, uchawi, utarudi kwenye chungu.
Sema utazuiliwa, sema utazuiliwa, sema utazuiliwa, sema utazuiliwa kwa jina la Yesu.
Utazuiliwa, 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 utazuiliwa kwa jina la Yesu.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Chapa makofi kwa Yesu. Eneo hili tuliloko hapa,
Ndio.
ili eneo tuliloko hapa, baraka za Yesu zitamiminika, na hakuna mtu yoyote atakayezuia hizo baraka.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Tusimame tuingie kwenye maombi. Amina.
Amina.
Nahitaji muombe.
Nahitaji muombe.
Amina.
Amina.
Nahitaji mfanyeje?
Nahitaji mfanyeje?
Muombe.
Muombe.
Tumwambie Yesu badilisha.
Tumwambie Yesu badilisha.
Amina.
Amina.